Basi ushawahi kumpenda mtu kabisa kwenye mahusiano fulani hivi, lakini huyo unayempenda bado akakuzingua, yani hajaamini kama kweli unampenda kutokana na the way ulivyo. Basi ambatana nami katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya I Love My Teacher, yani nakupenda mwalimu wangu, moja kati ya tamthilia ambayo imechezwa na Clamvevo. E bana, tunaendelea pale tulipoishia katika tamthilia hii pendwa kabisa ya I Love My Teacher. Tuliishia pale ambapo Clamvevo alikuwa anamwambia rafiki yake kwamba nafanya yote haya kwa ajili ya Madam Sofia. Madam Sofia huyu ndo new teacher huyu. Anasema yote hayo anafanya kwa sababu ya Madam Sofia. Kwa hiyo sasa Madam Sofia kumbe anamsikia kila kitu alichokiongea bwana Clamvevo. Sasa Madam Sofia akaanza kumuuliza. Hapa tunaendelea na tamthilia yetu mpya sasa. Madam Sofia anamuuliza sasa. Anamwambia kwa nini unaongea maneno kama hayo? Ikabidi sasa Vevo mwenyewe afunguke aseme, madam, nimeongea hayo kwa sababu nakupenda sana, yaani nakupenda mno, yote nafanya hayo kwa ajili yako, yaani nakupenda sana. Madam akasema hivi, wewe unajua kwa unaongea na madamu wako? Akaambia ndiyo najua, nakupenda sana, nipo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako. Madam Sofia anashangaa sasa, huyu mtoto amekuaje sasa? Sasa Madam Sofia na rafiki yake wa karibu sana. Huyu rafiki yake huyo rafiki wa Madam Sofia anamueleza kila kitu ambacho kinatokea juu ya huyu ili swala la Clamvevo kuweza kumshawishi kuwa anampenda madamu huyu hapa ambaye ni Sofia. Ikabidi sasa rafiki yake amwambie kwamba huyu mtoto itakiwa uweke mazoea naye, yani kaa naye mbali kabisa. Weka mazoea naye ya kawaida tu, sio kumfundisha usiku. Lakini hapa tunamuona Clamvevo yupo katika mitaa sasa, anaelekea kwa Madam Sofia. Lakini hapa tunamuona huyu yupo na mzee Kapensi. Huyu Mr. Kapensi huyu ni mmoja kati ya jamaa mkubwa sana Clamvevo. Kipindi hicho Clamvevo bado hajabadilika matendo yake ya kiutu ambao haupaswi, yani matendo maovu. Sasa huyu jamaa ana maindi sana huyu dogo ambaye anaitwa Clamvevo. Anamwambia dogo, unajua pengo lako bado halijazibika mpaka sasa, kwa hiyo nakupa deal siku ya leo, tutakwenda katika jumba moja kubomoa na kuweza kusababisha majanga fulani hivi. Lakini Clamvevo akasema hapana, mimi kwa sababu hatima yangu naifahamu na hatima yangu haiwezi ikaweza kufika mwisho kwa ajili ya hayo mambo. Jamaa akasema unajua hatima wewe, unajua hatima wewe, cha kufanya twende. Clamvevo akasema hapana, kama ni hivyo basi niache niendelee na maisha yangu. Lakini huku tunaona Clamvevo sasa amefika katika nyumba ya Madam Sofia, lakini katika kufika anakuja kumuona mwalimu yule ambaye anaitwa mwalimu wa nidhamu au mwalimu Mgaya. Bana, mwalimu Mgaya ametoka ndani mwa Madam Sofia. Sasa Clamvevo kile kitendo kilimuuma sana Clamvevo. Clamvevo akasema kwamba baada ya kuondoka Sam Mgaya, ikabidi sasa Clamvevo amuulize huyu ni nani? Madam Sofia akaambia unaniuliza hivyo kama nani? Akaambia mbona ametoka humo ndani? Ikabidi Madam Sofia aseme umekuja kusoma au umekuja kuchunguza maisha yangu? Basi Clamvevo akabidi atulie tu, lakini Madam Sofia ameingia ndani kwenda kuchukua material. Naye Clamvevo anaingia, Madam Sofia akamwambia where are you going? Yani kwa Kiswahili unaenda wapi? Clamvevo akasema sinaingia ndani. Akamwambia hakuna, wewe tutasomea hapa hapa nje. Yani Madam Sofia ameanza kumkazia Clamvevo. Sasa Clamvevo anasema mbona Sam Mgaya aliingia mpaka ndani, alafu mimi unaniambia nisomee mpaka nje, una maana gani? Ikabidi sasa Clamvevo alivyoona madam ameingia ndani na amenyimwa kuingia ndani pia, ikabidi Clamvevo aondoke kwa hasira. Wapi anakokwenda Clamvevo? Anaelekea katika nyumba ya Sam Mgaya. Huyu Sam Mgaya ni mwalimu wake wa nidhamu, lakini bado ana bifu naye kubwa sana kutokana na hayo mapenzi ambayo nao kati ya yeye pamoja na Madam Sofia. Lakini hapa tunamuona sasa Clamvevo anagonga mlango kwa fujo sana. Saa Mgaya akatoka, yani mwalimu Mgaya akatoka. Baada ya kutoka, Clamvevo akampa kitisho, akamwambia kwamba kama una mahusiano na Madam Sofia basi mahusiano hayo yasitishe, lakini kama unamtafuta, yani unataka kuwa naye katika mahusiano, basi mimi na kuamuru au mahusiano yakatishe kabisa, maana nitakufanya kitu kibaya sana. Clamvevo akasema Sam Mgaya akasema mbona unanitishia sana? Akaambia sikutishii, nakwambia ukweli. Clamvevo akaondoka. Mara ghafla siku ikapita. Baada ya siku kupita tu Madam Sofia ameingia darasani amkuta Clamvevo anasoma. Ikabidi sasa Madam Sofia amwambie Clam, naomba unifuate. Kumbe Madam Mgaya anaenda kumwambia kila kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Sasa hapa Clamvevo anaanza kuambiwa na Madam Sofia anamwambia kwamba Clamvevo, kwa nini unaenda kumfuata Sam Mgaya ukamwambia aache mahusiano na mimi?
Wala aache kile kunishobokea mimi. Ikabidi sasa Cramvevo afunguke aseme kwamba nimeongea yote haya kwa Samgai kwa sababu najua Samgai yupo karibu na wewe na mimi najisikia vibaya sana kwa kuwa mimi bado upo katika moyo wangu, yani bado unatomasa ndumbura yangu, yani I love you so much madam. Yani madam akasema wewe mtoto unatakiwa uombewe, maana naona kama una mapepo. Sasa madam akaona kama imefika too much, ikabidi tena amfuate rafiki yake yule kipenzi ambaye anamshauri. Rafiki yake ambaye anamshauri akasema kwamba mimi nilikuambia kwamba huyu mtoto ameshafika hatua mbaya. Kwa hiyo sasa cha kufanya kata kabisa mahusiano naye, lakini pia kata kabisa mahusiano naye kitaaluma, kwa sababu atakuharibia. Yaani huyu mtoto tumemshindwa sisi kuanzia form 1 mpaka sasa amefika form 4. Yaani huyu mtoto ni vurugu, haeleweki, ana fujo, kwa hiyo kaa mbali na yeye. Madam Sofia akasema kwamba mimi nitajitahidi, nitakaa naye mbali, lakini sitaacha kumfundisha. Madam ikabidi rafiki yake ikabidi aseme basi mimi nakuachia wewe. Lakini huko Mr. Kapensi mzee wa sigareti Mr. Kapensi ana maindi sana Cramvevo, anamwambia wewe dogo njoo hapa. Baada ya Cramvevo kwenda, ikabidi amwambie wewe, kwa nini unapita maeneo haya? Na nilishakwambia kwamba sitaki ukatize katika maeneo haya kwa sababu wewe ulitukataa wauni, basi na sisi tunakukataa. Yaani Cramvevo mtaa ambao anatoka inatakiwa asitembee hata nje, kwa sababu aliwakataa wauni, kwa sababu hao wauni walikuwa wanapiga naye sana madili mengi sana. Lakini leo Cramvevo inaonekana amebadilika, amechange, lakini hao wauni wanamwambia sitaki ukatize hata maeneo haya. Sasa Cramvevo akaanza kuzinguana nao. Baada ya kuzinguana nao, ikabidi muuni amkazie, amwambie dogo, mimi nitakufanya kitu kibaya sana, cha kufanya naomba tu utembee, lakini nisije nikakuona umekatiza huu mtaa. Yaani Cramvevo anapitia wakati mgumu sana, kisa tu kwa kataa hawa hapa rafiki zake ambao walikuwa wanafanya naye madili ya ovu au madili ambayo sio mazuri katika kitaa hiki hapa. Lakini leo Cramvevo kutokana na kumpenda Madam Sofia, basi Cramvevo ameamua kubadilika kabisa. Nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja kuhusiana na sakata ile hapa kali kabisa, I love you my teacher, yaani nakupenda mwalimu wangu, nakupenda sana. Mwalimu mwenyewe ni nani? Ni Sofia. Nakumbuka mwalimu Sofia tayari ameshaanza kusumbuliwa na walimu wengine kama vile mwalimu Mgaya. Vipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Mimi ni OTKI Otiki Classic TZ presenter.